Kama unaona Mkongo Reagan Pacho ni huyu ambaye amevalia glove nyeupe na Mohamed Faki ni huyu amevaa pensi ya blue na glove nyeusi. Hapa ni pambano la kimataifa hili liko hapa Bagamoyo leo. Tunalishuhudia wapenzi wa ngumi. Hii ni Little Town Media na mimi ni Kelvin Mpinga. Kama kawaida nakuletea pambano hili live kabisa kutoka hapa ukumbi wa Tasuba. Reagan anashambulia hapa. Pacho ni kama anataka kumaliza pambano mapema, lakini huyu mwingine ngoja tuendelee kuangalia, wameachiana hapa. Endelee kuangalia pambano hili live. Bado wanaangaliana hapa, wanasomana bana. Pachi zimelia hapa. Gav mtu anakula za mbavu hapa. Ni kukumbatiana sana. Refa anaamua kuwatenganisha kwanza. Haya, hapa tunapigana bwana, tukumbatiani. Sasa mtazamaji, sijui wewe unaenda na nani, Mtanzania au Mkongo? Bana. Huyu Mohamed Faki Mtanzania anapelekwa kwenye kamba na kama anakuwa mdhaifu hivi akiwa kwenye kamba. Sikia hapo second wanamuelekeza Mohamed Faki, mtoe mtoe. Ukweli hapa kwenye hii ring, kwenye hii pambano gloves zinalia kweli kweli, na bila shaka utakuwa shahidi, unazisikia hasa. Raundi ya kwanza imekamilika, na ukumbuke tu hili ni pambano la raundi 8. Huyu hapa ni Reagan Pacho, lakini yule pale ni ndugu yetu Mtanzania Mohamed Faki. Tasuba kumenoga kweli kweli, naona watazamaji wako hapa, ni watazamaji na hapa ni VIP. Hii ni kazi bwana, kama kazi zingine. Wasaidizi nje ya ulingo, tuende kwenye pambano lingine. Refa. Raundi ya pili hii hapa inaanza. Mapambano mengine yaliyopita tumeona knockout raundi ya kwanza, raundi ya pili. Sasa hii raundi ya pili ndio wengi wanamaliza hapa. Sasa tuone hii pambano litaisha raundi hii au tunaendelea. Naona Faki ni kama jicho lake moja limeanza kuvimba.
Wanakumbatiana sana hapa kwenye
Ya Ramadhani Sefu. Baada ya hapo basi Yaridi Ramadhani au Aridi Aucho na Omari Maptindo.
pambano bwana.
Wasaidizi pembezoni mwa ulingo. Wasaidizi pembezoni mwa ulingo.
Raundi ya tatu.
Raundi ya tatu apotakota hapa sasa. Mamba anapiga sana kwenye mbavu. Glove imefumuka bwana. Glove ya Mohamed Faki. Glove imefunguka hapa. Imefungiwa kidogo. Alafu aendelee na pambano. Na tayari hapa imeshakamilika. Mohamed Faki ni huyu bwana. Refa anataka kufanya nini hapa? Refa anasema anaweza akavunja pambano. Sasa sababu ni nini? Basi subiri tuone. Refa anataka watu wapigane, sio kukumbatiana. Raundi imeisha.
Wasioelewa mchezo huu wa ngumi unaweza usipate maana ya halisi, lakini hapo kila mtu ana hasira na mwenzie, kila mtu anataka kushinda. Huu ni mpambano wa kimataifa kati ya Tanzania na Congo. Kwa hiyo tunasikiliza.
Raundi ya nne.
Hii ni raundi ya 4 kati ya raundi 8, mtazamaji. Sawa, tuendelee.
Regan, changamka kidogo. Regan, usiuze huku. Regan, unaingia.
Refa sasa alikuwa amegeuka hivi, kwa ameenda ku
Kanzuia lakini
lakini haikuwa anaanguka. Kama angeanguka ingekuwa imeisha hivi. Sababu jamaa alizidiwa. Graph ya Mohamed Faki inafunguka funguka sana. Sasa sijui labda second wafunge vizuri sasa. Tuendelee.
Usikubali kambani, usikubali kambani Mudi.
Raundi ya nne imemalizika.
Raundi ya 4 imemalizika. Hii kama Regan
Ndio ilimalizika raundi ya nne.
ametisha hivi. Regan kama
Tena kidogo sasa hii raundi kidogo imefanya
imechangamka.
imechukua raundi ile.
Raundi ya 4 imekamilika.
Raundi ya tano kati ya raundi 8. Endelea kuwa na mimi hapa, uendelee kuona mapambano mzuri kabisa huu. Mchezo wa kiume huu mtazamaji. Bwana, mpaka sasa hivi ukiangalia nadhani Mohamed Faki anaweza kuwa anaongoza kwa pointi kwa mapambano haya yaliyopita, hasa pambano la tano, hii raundi ya tano, ya nne, ya tatu. Hii ndio raundi ya tano hii kati ya raundi 8. Raundi ya tano imeisha. Huyo ndio Mohamed Faki mpaka sasa hivi raundi hii ameongoza kwa pointi chache tu wamepigana. Kwa hiyo bado raundi tatu.
Wasaidizi pembezoni mwa ulingo.
Raundi ya sita.
Raundi ya sita hii mtazamaji, hawa wamepigana kweli. Reagan ameingia kwa kutaka kumaliza hivi. Faki anatuma makombora ambayo Mengine yanaenda sahihi, mengine yanapotea tu. Hiyo imekaa mahali pake bwana. Reagan ni kama anakimbiza kimbia yani. Hawa bwana wanaweza kumaliza raundi zote 8 hawa. Mtu akashinda kwa points.
Raundi ya sita imemalizika.
Kongo ni mbishi kweli kweli. Hapa naona Pacho anaambiwa usiname bwana.
Raundi ya saba.
Mwili ni wa moto kweli kweli mpaka unatoka moshi. Faki ana score hapa.
Hapa haanguki mtu. Hii ngoma inakwenda raundi zote 8. Yaani kwa wewe mtazamaji huwezi kuona, lakini mimi akisogea karibu mgongo unatoa moshi. Mgongo wa Faki unatoa moshi kweli kweli.
Raundi ya saba imekwisha.
Ya mwisho sasa baba. Oya. Hii ni raundi ya 7 imeisha. Sasa bado raundi moja tu. Inayofuata ni sawa. Hiyo inayofuata ni raundi ya 8. Na huyu hapa ni
Mkongo.
huyu ndio Pacho Mkongo. Mkongo mbishi sana. Mkongo ni mbishi sana, na hawa ni watazamaji bana. Wako wengi kweli kweli. Na raundi ya 8 na ya mwisho.
Raundi ya nane na ndio ya mwisho.
Yameshawahi kutokea mapambano kadhaa, anayeshinda sana alafu anakuja kufa kwa knockout. Sasa kinachoendelea hapa Faki ameruhusu hapa, zinapigwa kweli kweli. Pambano limekwisha kati ya Mohamed Faki na Pacho.
Pamoja na Ramadhani Sefu. Baada ya hapo James Muona anajiandaa
Huyu ndio Reagan Pacho na yule bwana ndio
na Ibrahimu Musa.
Mohamed Faki. Tusubiri huyu hapa bwana Mohamed Faki. Tuone huku Princess Leila, shukrani sana kwa
DJ
kuja kujoin kuangalia, na pambano ndio limemalizika hivyo, tunasubiri majaji watoe uamuzi wao. Princess Leila, ni pambano la raundi 8 ilikuwa, na hii ndio raundi ya mwisho imekamilika. Na hapa huyu unayemuona mwenye pensi nyekundu nyekundu ni Mkongo huyu, Reagan Pacho, lakini yule mwingine ana glove nyeusi ni Mohamed Faki, Tanzania. Nani ameibuka mshindi kwa point? Ngoja tusikie. Watu wanatoka Moshi kweli kweli.
Naam, matokeo yamefikia. Jaji namba 1, jaji namba 1 Hussein Faki, jaji namba 2 Saidi Kikonde, jaji namba 3 Mudi Dola. Kama ifuatavyo. Jaji namba 1 ametoa red corner 78, blue corner 74. Jaji namba 2 ametoa red corner 78, blue corner 74.
Jaji namba 1 amempa Faki,
Jaji namba 3 ametoa red corner 78, blue corner 74.
wawili
Kwa matokeo mshindi kwa majaji wote watatu ni red corner.
Prince Leila hapa ni Tasuba, na Blue Corner ambaye ni Mtanzania ameshinda dhidi ya Mkongo. Prince Leila hapa ni Tasuba rafiki yangu, lakini mapambano yote haya highlight utazipata kupitia YouTube channel ya Little Town Media. Karibu sana, karibu sana, na mimi naitwa Kelvin Mpinga. Hii ni Little Town Media. Ngoja mimi niendelee na majukumu mengine ya kufanya interview. Tukutane baadaye. Asante sana. Ciao.
DJ. Bauti inayofuata.